Asante, hatuna mengi, mnajua wakubwa wetu wameongea. Sisi ni kusema kwamba tunaendelea kusema one term, na niambie the principles that today somebody is going to tie diapers because they are scared. Na kwa hivyo mimi sitaki niongee mengi, lakini niseme ICC, kama mtu ameletwa mbele ya mahakama na anakiri kwamba alifanya makosa, unamhukumu. William Ruto jana amekubali aliua majenzi, amekubali aliabduct. Tunasema ICC act on this criminal. Asanteni sana.
Makofi kwake Senator wa Laikipia John Kinyua.
Harambee! Harambee! Mimi siku ya leo nimekuja kushuhudia historia ikiandikwa ya kwamba Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi na viongozi wote wameungana, na sababu yao ya kuungana ni kupeleka Kenya mbele na si kuhusisha mambo ambayo tunapitia wakati huu. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sisi tunakukaribisha kwetu na tunasema mfanye kazi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Harambee! Asanteni sana na Mungu awabariki. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana, apobariki asisahau tena mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante sana Senator Nyandarua John Methu.
Harambee! Harambee! Sisi ni jeshi ya kutoka huko Mount Kenya, jeshi ya Wamunyoro, na mambo imesemwa hapa, tumekubaliana nayo yote. Mimi ile kitu nimetaka tu kusikia na nimefurahia sana kwa ule bishop mwenye alituhubiria, alituambia mkiwa na shida, mkiwa na mgonjwa, mnatoboa mabati, mnateremsha mgonjwa yenu na anapona hapa chini. Sasa sisi tuko na mgonjwa anaitwa William Ruto, tutatoboa mabati tumteremshe hapa kwao Sugoi, aende nyumbani, aende asiende. William Ruto alisema ati anataka term mbili. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama Mheshimiwa William Ruto anataka term ya pili, mambo ni mbili. Either arudi shule akasome, huko ndio atapata term ya pili, ama muweke jela amalizie term ya pili hapo ndani. Mwisho kabisa, William Ruto alisema ati mambo yake, wachana na Oscar Sudi, mtu hajaenda shule, mimi hapa. William Ruto alisema mambo ni matatu. Hata sisi tunataka kukubaliana, mambo ni matatu. Jambo la kwanza, ajiondoe. Jambo la pili, ajinyonge. Jambo la tatu, tumuondoe. Aende asiende. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Mimi message yangu ya mwisho ni kwa principals wetu. Mahali tumefika sasa, Wakenya wamesema mtembee mkiwa kitu kimoja. Itakuwa ni jambo la kulaaniwa na Wakenya wote kama any one of these principals will walk away from this coalition. Watembee pamoja, wakomboe Kenya yetu. Mnasema namna gani? Na mimi nauliza His Excellency Kalonzo Musyoka, kwa sababu sasa yeye watu wake wamemwambia atoke Tseikuru aende Kenya. Tumwambie the next time he comes back home atuletee serikali. Ama mnasema nini? Mnasema nini? Asirudi huku aende akatuletee nini? Atuletee serikali. Asanteni sana. God bless you.
Asante sana, mpigie seneta makofi. Sasa nataka kuwakaribishia mbunge wa eneo bunge la Mwingi North, ndio atukaribishie wabunge wale walifika. Mheshimiwa Paul Nzengo Engineer, karibu.
Asante. Harambee! Harambee!